Wewe ni mpenzi wa meme coin na wewe ni unapenda kutrade meme coin au wewe ni shabiki mkubwa wa meme coin? Nikisema meme coin namaanisha Pepe, Doge, Shiba Inu, WIF, sijui Baby Doge, namaanisha vitu kama hivyo. Yaani zile coin ambazo zipo kwa ajili ya hype ya kitu fulani. Yes, meme coins. Wewe ni mdau wa hizo coin? Kama wewe ni mdau wa hizo coin, unazipenda hizo coin, naomba uwe na mimi leo. Nina list ya meme coins 5 ambazo naziona zina safari nzuri, ingawa meme coins hivyo, lakini zina safari nzuri. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Mimi sio shabiki sana wa meme coins na binafsi hata nikiwa meme coins basi huwa nakuwa nazo kwa muda mfupi na ni kwa malengo ya muda mfupi. Kama kuna faida inapatikana basi huwa naziuza. Kwa hiyo sio mdau sana wa meme coins, lakini nimewiwa kufuatilia meme coins kwa sababu kuna watu ambao ni wadau sana wa meme coins na wanatamani kupata taarifa mbalimbali kuhusu meme coins, na ndio maana nikatengeneza hii content leo kwa ajili yenu nyinyi ambao ni wadau wa meme coins na mnazipenda meme coins. Leo nipo na list ya meme coins 5 ambazo binafsi naziona zinafanya vizuri, angalau hata kwenye kushuka na kupanda zinaenda kidogo vizuri tofauti na nyingine, na natamani hizo meme coins ni share na wewe leo ili upate kujifunza kidogo na upate kujua kidogo kuhusiana nazo. Kama nilivyosema mwanzo, mimi sio mdau sana wa meme coins, kwa hiyo natoa tu list ya meme coins zilizoona ni nzuri, lakini sio ushauri wa kifedha. Sijamwambia mtu yote aka invest kwenye hizo meme coins, ila tu kwa research yangu ndogo nilofanya nimeona ni moja ya meme coins ambazo ni nzuri sokoni. Meme coins ya kwanza ni ile ile. Siwezi kutaja meme coin nyingine, meme coin maarufu na meme coin ya kwanza kabisa kuundwa kwenye crypto market ndio meme coin ya kwanza kuimention, ambayo ni Dogecoin. Dogecoin ni meme coin ya kwanza ambayo naona ina potential nzuri, na ina support ya watu wakubwa kina Elon Musk na support Dogecoin. Ina market cap nzuri ambayo mpaka sasa ni karibu bilioni 24. Yes, na bei yake inaenda kwenye dola 0.16 nadhani. Kwa hiyo ni meme coin nzuri ambayo naiona inaweza yani hata kama ikupa hasara haitakupa hasara kubwa sana, haitoshuka sana hivyo, na ina potential kupanda sana kwa sababu ina watu nyuma yake ambao wanaisupport, na kwa sasa nadhani ndio meme coin ambayo ina market cap kubwa zaidi. Yeah. Haya. Meme coin ya pili ni ile ile, ni mbwa tena mwingine, Shiba Inu. Shiba Inu ilifanya vizuri 2021. 2021 nadhani ilifanya vizuri sana, lakini bado naiona ikifanya vizuri zaidi kwenye market kwa kipindi hiki tena. Nadhani ni moja ya meme coin nzuri kwa sababu na yenyewe ina market cap ya karibu bilioni 15, dola bilioni 15. Market cap kubwa na bado ina supporter wengi na investor wengi na watu wengi nyuma. Kwa hiyo ni meme coin nzuri kwa wale wapenzi wa meme coin. Usisahau Doge, Shiba Inu. Not Doge ni ya kwanza na Shiba Inu ni nyingine, Shiba ni mbwa mwingine huyu. Kwa hiyo katika meme coin na inayo usisahau, ni nzuri kwangu mimi, nimeiona binafsi nzuri. Yes. Coin ya tatu kwangu naona ni nzuri zaidi na yenyewe ni huyu chura wa kijani, Pepe. Pepe naona inafanya vizuri, na kwenye hiki kipindi cha msimu huu wa crypto nadhani ni moja ya meme coin ambayo imefanya vizuri sana, imepanda na kupanda sana. Ina market cap sasa hivi ya bilioni 6-9, kitu kama hiko, nimesahau kidogo. Ni market cap kubwa, price yake inaenda vizuri. Nadhani Kama ni mpenzi wa kuriski riski, unaweza ukariski pia kwenye Pepe coin. Ni moja meme coin nzuri vile vile. Ya, na meme coin ya nne ni Doge WIF. Ina kwa kifupi inaitwa WIF, WIF, WIF. Nimeiona na yenyewe kwenye mwaka huu imefanya vizuri sana. Ipo kwenye chain, nadhani imechanganywa kwenye chain ya Solana. Yes. Ni meme coin nzuri sana na yenyewe imefanya vizuri sana kwenye msimu huu. Kuna watu wamepiga piga sana hela. Nadhani mkituliza akili hapo, na yenyewe ni nzuri sana. Unaweza ukaweka mpunga wako hapo kwa kuriski. Yani hizo meme coins ni kuriski. Kwa hiyo yenyewe kama unaweza kuriski, unaweza ukariski pia hapo. Ni moja meme coin nzuri sana na yenyewe nimeiangalia nikaona inavutia kuweza kuweka chochote kitu. Nyingine ni Floki Inu. Huyu ni mjukuu au mtoto sema, ametokana huko huko kwenye Shiba Inu. Floki Inu ni moja ya meme coin nzuri na yenyewe imefanya vizuri sana. Kwa msimu huu kuna Pepe Floki zimefanya vizuri sana. Na hii ni kwenye list yangu ya mwisho ya tano, ambayo nimeiona, nimeangalia, nimeona zimefanya vizuri na naona hata kwenye mitandao zinazungumziwa vizuri sana. Kwa hiyo zina community kubwa sana na zina watu wengi nyuma yake. Kwa hiyo sio mbaya ukijaribu kuriski pia, na kuna watu tayari washatengeneza faida huko ndani kwenye hizo meme coin. Na kama nilivyosema mwanzo, huu sio ushauri wa kifedha, sio ushauri wa kifedha kwamba nikwambie invest kwenye hizo meme coin kwamba utapata faida. Hapana, ila tu nimeamua kuzishare hizo meme coin tano ambazo mimi binafsi nimeona zinafanya vizuri. Kwangu sio ushauri wa kifedha, lakini ukiona unaweza kuriski, unaweza kupambania kombe ukariski, riski kwenye hizo. Nimeziona zipo vizuri, zinaweza zikafanya vizuri vile vile. Na lakini vyote vinaweza kutokea. Kwa hiyo kila siku sasa ku do your own research. Kwa leo nadhani naomba tuishie hapo kwenye hizo meme coin tano, naweza kuendelea basi siku nyingine. Na kitu kingine zaidi labda, tusisahau kuzidi kujifunza, tusisahau kufanya research zetu wenyewe, hasa kwenye kuinvest pesa zako, hasa kwenye crypto, kwa sababu crypto inahitaji maamuzi yako mwenyewe. Unaweza kufanya maamuzi na mtu ukaja kujutia, ambapo wakati ukifanya mwenyewe ungefanya vizuri zaidi. Kwa kufanya research zako binafsi, invest, utaona matokeo. Kitu kingine usisahau kulike, kushare, kusubscribe. Yeah. Lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Asante sana, muwe na siku njema. Asante.